Mwenyezi, Baba mwenye huruma, Baba mwenye upendo, watazame wanao hawa unaofurahi kwa sababu ya uwepo wao mahali hapa. Baraka zako na neema zako ziwashukie wote, ziwajaze kila mmoja katika nia yake na azma aliyonayo na ombi alilonalo kwa siku hii ya leo. Naye Roho Mtakatifu aenee mahali hapa, asafishe anga zote, asafishe na ardhi hii na hata yaliyo chini ya ardhi. Nguvu yake na moto wake wa upendo uwashukie watu wake. Amina, amina, amina. Hebu tukae kidogo. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nanyi nyote. Kama kuna hata mmoja hapa ambaye hakumwona Roho wa Mungu katika nafsi ya yule ndugu aliyetumwa kuongea nasi Renatus hapa, muite mtumishi wa Mungu, muite mwenzetu, muite ndugu. Mimi namuita Mkristo, yeye Kristo mwingine ambaye Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu kampachika mapaji mazuri na karama njema ya kutufikishia neno la Mungu. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi tukimshukuru kwa hilo alilolifanya. Sasa mimi nilikuwa Renatus usicheke. Sasa wale wanaoimba mara nyingi ni wanakwaya, kwani nini nisipokee, anajikunguta kunguta tu, lakini mpaka aondoke pale haiji. Mwingine anaenda, we ukasema anaenda, akajipachika. Inawezekana tumejipachika na tukasema tunaenda tu, hata semina hii ya leo tukatoka. Lakini tunapoenda kwenye kujipachika pale kanisani, sasa na mimi niongee kwa upande wangu, ni kwamba sisi tunaopokesha, ukimpa Ekaristi unamwambia mwili wa Kristo, anakujibuje? Wapi? Anajibu hamna. Mwili wa Kristo hamna, anaenda zake. Mwili wa Kristo hamna. Mwili wa Kristo ina maana hakuna imani. Kwa hivyo anafanya mambo hivi hivi na mwisho hapati chochote. Sasa nikasema, Mungu wangu, mbona amegusia hilo? Nikashangaa kidogo, lakini namshukuru Mungu. Endapo tuko hapa na mtu amejipachika tu na hakuna imani, basi itakuwa hamna badala ya amina. Mmenielewa? Hebu sema hamna. Nasema amina. Manake iwe hivyo ilivyo, Mungu ametupatia na tunapokea. Napenda nimshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli sisemi haya kutoka midomoni mwangu tu, ni kutoka kwenye moyo wangu. Taratibu zilizopangwa kwa kanisa hili, wanafamilia ya Mungu ya parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura ya Kinyerezi, ni mpango wa Mungu. Mshukuruni. Alafu ni Roho Mtakatifu amewavuvia viongozi wenu. Ni Roho Mtakatifu amewavuvia ninyi nyote. Ni Yesu ambaye anawafuata. Unajua uchungaji wenyewe, hata ukikuta askofu anachukua fimbo yake, kuna kitu gani hapo juu kimeinama hivi? Mmekiona? Sio daima. Mnafikiri ni kwa nini? Fimbo yake si ya kupiga mtu. Askofu huyo, fimbo yake ni ya kichungaji. Akiona muumini anapotea, badala ya kumpiga, anaishika fimbo yake, anamvuta, anarudi. Ndiyo maana yake fimbo ya kiaskofu na fimbo ya kichungaji, ndiyo maana yake. Na maparoko wanaosimama kwenye parokia yetu na parokia zetu zote, wao wamewekwa na mchungaji mkuu yule askofu, na wanasimama kwa niaba yake Askofu ni mchungaji mkuu wa jimbo lake, na anapoweka paroko kwenye parokia, yule anamwakilisha, na yeye ni mchungaji mkuu katika familia ya Mungu pale alipo. Ningependa niwashukuru sana, hayuko hapa lakini atalisikia tu, maparoko wetu kwa mpango huu mzuri, kuanza Kwaresma vizuri namna hii. Kwa kweli kwangu mimi imenishangaza, na hata nilipoombwa nije na mimi nikasikia naitwa na nani? Na Yesu. Kufanya nini? Kushiriki kitu gani? Kile kilichopangwa na nani? Na nyinyi wana Kinyerezi, parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura. Na nasema hongereni, na mtu asije akakufuru kwa kusema ni kitu gani hiki, yaani akadharau. Unajua na mwingine anadharau, anatema mate, takataka hiyo. Ajue kwamba akifanya hivyo anajitemea mwenyewe. Hujamtemea mtu. Niombe hilo liwe kwetu. Nishukuru kwa nafasi, fursa. Unajua tunapoongea juu ya fursa, na unapoangalia katika uchungaji wako ukakuta watu ambao umekabidhiwa uhudumu pamoja nao, mnakuwa kitu kimoja, mnatekeleza lile ambalo Kristo alifanya kuwaombea watu wake katika Injili ya Yohani sura ya 17 yote. Baba, naomba wawe kitu hiki kimoja kama sisi tulivyo mmoja, wewe ndani yangu na mimi ndani yako. Ukisoma Injili hiyo ya Yohani sura ya 17 ni sehemu ya tatu ya wosia wake Yesu Kristo. Ukiangalia pale, angalia aya ya 17, ni kama sura ya 17 aya ya 17 anasema, Baba, waweke wakfu katika ukweli, na neno lako ndio kweli. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Alafu baada ya hapo niseme tumesikia mengi na tunangojea kufanikiwa. Nakumbuka nilifanya utafiti kuhusu kufanikiwa maana yake nini zamani hizo nilipokuwa mwalimu. Kufanikiwa katika maisha. Hivi wewe nadhani yule aliyefanikiwa ni mtu wa aina gani? Mnaona jinsi Yesu anavyotueleza kwamba kufunguliwa kwetu kutoka katika vile vikwazo vinatupa uhuru, na tunapokuwa huru tunaendelea kuanza kufanikiwa kwenye maisha. Tunaweza kufanikiwa katika maeneo yapi? Maana tumekuwa katika kongamano letu hili kuanzia mwanzo mpaka sasa. Leo asubuhi nikuambie Bwana, asubuhi kabisa nimeamka saa 12 kasoro dakika 15 tumeingia kanisani. Ufanisi namba 1 ukajitokeza pale. Nikwambie wazi, katika Injili ya leo imeonesha tutafanikiwa endapo tutatambua kwamba Mungu ana mpango nasi kwenye maisha yetu, na kama ana mpango wake kwenye maisha yetu, ufanisi wetu unapita katika hili sura ya Injili ya Mathayo sura ya 25 kama tulivyosoma leo. Nilipenda na naomba nisome kidogo. Anasema hapo ni hukumu ya mwisho, Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye. Ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi upande wake wa kushoto. Acha hiyo, nimetangulia tu. Kile nilichotaka kusema kiko katika aya hii inayofuata ya 34 mpaka ya 37. Akasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni, ndio nyinyi jamani, kila mmoja wenu hapa, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Hebu sikia hiyo, ni wewe na mimi pia. Katika uzee wangu bado naitwa, na wewe pia unataka ufanikiwe katika mambo yote unayoyataka, na yatawezekana kwa sababu wewe umebarikiwa na Baba. Anasema njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu. Alafu furaha inakujaje? Murithi ufalme uliotayarishwa tangu kuumbwa ulimwengu kwa ajili yenu. Raha na mafanikio kamili ni huo ufalme wa Mungu. Na huo ufalme wa Mungu hauondoi yale yote tuliyokuwa tunasema, biashara, tukasei elimu na vitu vingine. Lakini we ndugu yangu, Mungu anakuambia njoo wewe ambaye nimekubariki. Na ukija sio tu kuja, ukaurithi. Unajua inakuwa mali yako, ukaurithi ufalme. Ndugu zangu, nawaomba tuelewe hilo. Mkaurithi ufalme uliotayarishwa. Anasema uliotayarishwa kabla ya kuumbwa ulimwengu. Mimi wala wewe si wa bahati mbaya. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu ana mpango nawe kuanzia mwanzo. Ndio maana anasema uje wewe uliyebarikiwa, maana amekubariki. Sasa kwa nini umebarikiwa na utajiri wako na ile haki yako ya kurithi huo ufalme wa Mungu? Maana tutajiuliza ni ufalme gani huo? Ndugu zangu, sijui hata namna ya kunena. Ningelipenda neno hili Mwenyezi Mungu kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo na kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu apite, anong'oneze kwa kila mmoja wetu, yaani tuweze kutambua ufanisi kwenye maisha, kinachotufanya tufaulu na kile ambacho tunapaswa kukiendea kwa nguvu zote. Ndugu yangu, uko hapa sio? Sikiliza, njoo, kwa sababu umebarikiwa. Anasema njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, mkaurithi ufalme. Huu ufalme unaweza kuita utawala. Naomba nifafanue. Jamani, mapadri wanaimba vizuri sana. Jumapili ile ya mwisho wa mwaka, Jumapili ile ya Kristo Mfalme, wanatangaza huo ufalme ni nini. Wanaanza Bwana na sisi tunaitikia awe rohoni mwa inueni mioyo Tu. Alafu atakapoanza kuimba ule utangulizi wa misa ya Kristo Mfalme, atakutangazia huu ufalme ni kitu gani, sifa zote za ufalme wake Mwenyezi Mungu ambazo wewe na mimi na yeye Mungu ametutayarishia kabla ya kuumbwa ulimwengu. Atasema ni ufalme wa ulimwengu wote. Mungu wetu anatupenda, hana ubaguzi. Simama kidete ukisema Mungu hana ubaguzi. Anasema ni ufalme wa ulimwengu wote. Ah, jamani, ndio zawadi tunayoanza kuipata, ni utawala ambao kwake Mwenyezi Mungu ameutayarisha kwetu. Yaani tunasimama mbele yake kama watoto wake tuliotoka safarini, tunakuja, yeye anatupokea, anatukaribisha, anatubusu. Kama tumeumia anatuganga. Ni kila mmoja, mwanamke kwa mwanamume, mtoto kwa kijana, mzee aliye maskini na nini. Sifa ya kwanza, Mungu wetu hana ubaguzi. Jamani, alionja maisha ya ukoloni na mimi nilionja, nilichukia ukoloni kwa sababu ya kubaguliwa. Inawezekana katika maisha yetu tukaangalia, mimi mwanamume, mwanamume kitu gani? Mimi ni mkubwa hapa nyumbani, msiseme lolote. Nani kasema? Hakuna kwake Mwenyezi Mungu aliye mkubwa, aliye mdogo, hakuna kwake Mwenyezi Mungu. Maskini na ambaye ni tajiri, msomi wa kupindukia na yule ambaye hajaingia darasani, kwake Mwenyezi Mungu ufalme wake na namna anavyotawala watu wake na anavyowapokea watu, anaangalia ya kwanza sifa ya ufalme wake, hana ubaguzi. Unataka kufanikiwa katika maisha yako? Pambana na hilo. Ndio maana leo tena somo la kwanza kasema katika kitabu cha Walawi kwamba muwe watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Sifa ya kwanza, hana ubaguzi. Halafu mapadi wanaendelea wanaimba, anasema ufalme wa uzima. Halafu anaendelea wa neema, anaendelea na wa utakatifu. Ya pili, ufalme wa Mungu ni ufalme wa uzima, ni uhai. Nisikilize, Mungu wetu anajali uhai na kufanikiwa katika maisha yetu ni pale ambapo vyote tulivyo navyo, iwe ni mali au ni cheo, vinavyotupa raha, walau ufike mahali useme asante Mungu, ninaishi, niko hai. Nikamkumbuka Nyerere baba yetu yule. Waingereza walikuja hapa baada ya miaka 10 ya uhuru. Alikuja na yule alikumbuki hata jina lake, aliyekuwa gavana. Wakamwambia Nyerere, ulitafuta uhuru eh? Umepata nini basi kwa miaka 10? Unaweza kusema nini? Nyerere naye mjanja na mtu wa Mungu aliwajibu na alimuuliza Kiingereza. Akamwambia, well, we have survived. Si tuko hai. Mna tatizo gani nasi? Niko huru, niko hai. Hata kama nimeketi kwenye kibanda changu cha matope, hata kama nimekaa ni kwangu, na Mungu ananipa ile kitu wanaita dignity au wanaita nini? Hebu dignity jamani, dignity yangu
Utu. Utu.
Utu, thamani yangu, kwamba ni kwangu na niko hai. Mimi nasikia raha, sijui wewe. Nyerere akatuambia alikuwa anachunga ng'ombe na mbuzi kule Butiama. Asema linakuja likijana hapo linakanyaga mguu wako namna hii, anakuambia huna ruhusa hata kulia. Eti sina ruhusa kulia, Nyerere alisema. Kwendeni zenu, aliwaambia Wamarekani waliokuwa na tutawala wakati ule kabla ya uhuru. Ninayo haki ya kulia kwamba usinikanyage. I have the right to scream, don't step on my toe. Ndio maana mimi nafikiri tungeweza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wazee wetu wa kiroho na kimwili waliotutangulia. Ufalme wake Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, sifa ya pili ni uhai. Naye Yesu Kristo anatuambia katika Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya 10b. Anasemaje? Anasema nimekuja. Mnisikilize jamani, ni neno zuri. Kwa nini mama wewe upendi? Naona uchungu. Unajua kuna mtu alikuwa anatoa dawa kwa mgonjwa, ni mganga mzuri. Akaona mgonjwa hawezi kuinywa, akainywa yeye yule mganga. Mnanisikiliza? Alipoinywa, akaanguka, akawa anakufa kwa sababu yeye hakuwa mgonjwa. Na yule mgonjwa akagutuka, na alipogutuka akapona, mganga yeye akafa. Kwa hivi yule aliyetumwa kutangaza neno la Mungu, msikilizeni kidogo. Naomba niseme uhai. Injili ya Yohani sura ya 10b. Nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Alafu a 10a. Unajua anasemaje? Shetani kazi yake ni nini? Anazunguka, ni mwizi, aingie moja dirishani, kazi yake kuiba. Hebu sema moja, kuiba. Ya pili imeandikwa pale pale pale, kuchinja. Anaingia anachinja, alafu akamalizia na kuangamiza. Ni hiyo aya moja tu, Yohane 10:10. Nilikuwa naongea juu ya kufanikiwa kurithi ufalme wa Mungu, na nikasema huo urithi tunaoupata ni urithi wa kutobagua, urithi wa kuwa na uzima. Namba mbili. Namba ya tatu ni urithi wa neema. Tunabandikizwa neema zote na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mimi sina muda sana wa kusema neema ndiyo nini. Ni hii kwamba usiwe na wasiwasi, utakuwa umefanikiwa endapo Mwenyezi Mungu amekukubali, umekubalika na Mwenyezi Mungu, wewe uwake na umpendwa wake. Alafu umethibitika, umeitwa kuwa Kristo mwingine. Alafu baada ya hapo ni kwamba anakupenda. Hiyo ni neema. Halafu anasema ni ufalme wa ukweli. Kwa hivyo sisi ambao tumekombolewa, mtu wa ukweli, mtu ambaye si wa uongo, mtu ambaye si wa kudanganya danganya, huyo amefanikiwa. Inawezekana nikawa nina mali tele na vitu vingi tu, lakini mimi mwongo, mfitini, mtu wa ajabu ajabu. Alafu inafuata ni ufalme wa utakatifu. Utakatifu. Alafu inafuata ni Ufalme wa upendo. Jamani, kama mmenisikiliza, na ni ufalme wa haki na ni ufalme wa amani. Kama utafanikiwa lakini hakuna amani ya kweli ndani yako, hakuna mafanikio yaliyo kamili. Kwa hivi tunahitajiwa tupige hatua, na hiyo ningependa nigusie kabla hatujaingia katika sehemu yetu ya kujiombea na kuombewa. Inabidi tupige hatua. Inawezekana katika maisha yako umepata tatizo, na kwa sababu ya huduma tunayotoa, na hata baba paroko ataweza kuwaambia hilo pia, na hata wahudumu wengine. Mtu anapokuja kukuambia tatizo lake, changamoto hata zinazomzuia asiendelee, la kujiuliza la kwanza, maana tumeongea juu ya chimbuko la tatizo, tukasema kuna mtu anaweza kukunenea vibaya, lakini tujiulize basi, inawezekana tatizo hilo linatoka kwa Mungu, hiyo changamoto. Hebu kila mmoja aangalie, maanake mhubiri wetu aliyetangulia ametuambia tuangalie chimbuko na chanzo. Yawezekana akawa ndio ni mtu, yawezekana ikawa ni sijui ni kitu gani, lakini la kwanza tujiulize, hii changamoto ninayoipata, je, inatoka kwa nani? Na hiyo hutaweza kuipata ndugu yangu kama hutaingia katika sala, kuweka yote mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Labda mimi naumwa kila siku, nikijaribu hiki haiwezekani, namwendea Yesu, Yesu wa Ekaristi, namwendea Yesu katika neno lake, namwendea Yesu katika mafundisho, namuuliza hivi, Yesu, hiki kinachonipata, kama vile Yesu alivyosali.